Askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe, Dkt.Josephat Mathias Gwajima, katika ukurasa wake wa Facebook ametoa tangazo linaloonyesha kwamba leo tarehe 16 Julai 2025 saa 7 mchana ataongea na vyombo vya habari. Ni nini ambacho kinaenda kuongelewa? Ni nini ambacho kinaenda kutujilia? Usisite kuwa pamoja na sisi, tutakujulisha. Endelea kutufuatilia.
Tanzania kuna Alexandrite, Tanzania kuna green opal, Tanzania kuna black color opal, kuna Alexandrite, kuna aquamarine, kuna lodolite, kuna ruby, kuna emerald, kuna madini zaidi ya 100, 225 yako Tanzania. Nchi hii ya ajabu sana. Nchi hii ina maji mengi, nchi hii ina ardhi nyingi, nchi hii imebarikiwa sana. Hebu jaribu.
Sasa mimi nimekataa kuingia. Sasa malaika akaniambia ingia. Namuuliza niingilie wapi? Maana najiona mimi ni mkubwa sana, alafu niingilie mdomoni, mdomoni padogo au puani. Yaani mimi ni mkubwa, yani niko kama nilivyo, niingilie wapi? Siwezi kuingia. Lakini kawa si ni Mungu, Mungu akanifanyia utaalamu fulani, ujanja fulani. Sasa nikaanza kuwaza, hivi huu mwili ukoje? Nikasogea karibu ili kusudi ni investigate kidogo. Ni nini hiki? Nikagusa kwenye kidole. Nilipogusa tu nikawa kama nimevutwa na umeme. Nikaingia ndani. Nishaingia ndani. Kwa hiyo nikaingia ndani, halafu sijafumbua macho. Halafu wanaomba njoo, njoo. Nikafumba macho kwanza. Halafu nikaanza kufikiria, Mungu wangu, nimekuja humu tena. Nimekuja humu tena. Halafu nikafumbua macho, nimenuna vibaya mno. Nimewanunia wale. Nilipofumbua macho, haleluya, haleluya, haleluya. Yaani nimenuna, nimewakasirikia. Nilimwambia sitaki kuwasemesha. Wananiambia kwa nini? Mbona mnaniita, mnaniita, mmening'ang'ania na njoo, njoo, njoo. Nawaza mmenirudisha kwenye mambo kama haya. Unaona, na kuonyesha kwamba kuna mtu wa nje na kuna mtu wa ndani ambaye ndiyo wewe. Siku utakapokufa utashangaa kweli. Nikwambie kitu cha mwisho. Mtu anapotaka kufa mambo yafuatayo yanatokea. Unapotaka kufa, hata hapo ukitaka kufa, kama unanibishia, siku ukifa utakumbuka. Ndiyo, ukitaka kufa, mwanadamu ana macho ya nyama na macho ya rohoni. Unapotaka kufa, haya macho yanafumba. Unakuwa unang'ang'ania uyafumbue, lakini yanakataa kufumbua. Ndio maana watu wanaokata roho wote unakuta anang'ang'ana kufumbua macho. Macho yamekataa, hayaoni. Anakuwa anang'ang'ana kabisa aone, haoni. Macho mengine yale ya ndani yanafunguka. Yale ya nje yanafunga, haya ya ndani yanafunguka. Kama ulikuwa hujaokoka, macho ya ndani yakifunguka, unapaona kuzimu pale kabla hujafa. Kuna dakika kadhaa kabla hujafa unapaona pale na unayaona madudu ya pale. Yule Lazaro akafa akachukuliwa na malaika. Watu wanapokufa kuna malaika maalum wa kuja kumchukua mtu kumpeleka mbinguni, na kuna malaika wa giza wanakuja kumchukua mtu kwenda kwenye custody ya waovu kuzimu. Kwa hiyo macho ya nyama yakifumba, macho ya rohoni yanafumbua. Kabla hujakata roho sawasawa, unayaona mashetani pale yanakusemesha, tumekupata, njoo hapa. Sasa wewe unasikia sauti, wengine hawasikii. Ndio maana unamuona mtu anaanza kurusha miguu akiwa anakata roho. Kwenye medicine wanasema ameingia kwenye koma. Sio koma. Ameona pale, ameona yale madude pale ya kuzimu pale, anayakatalia. He, anakuwa surprised. He, yaani nakokwenda ni kwa wale. Anamiona midude ina makucha makucha. Midude mingine kichwa kama samaki, yani ya ajabu ajabu. Anaiona. Anaanza sasa kurusha miguu, anang'ang'ana afungue macho, arudi kwenye ulimwengu wa mwili. Anaanza jamani, jamani, jamani. Hey, jaja, hey, hey, hey. Huwa iko namna hiyo. Na mtu wa Mungu aliyeokoka vile vile